Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Baada ya interview aliyofanya mama yetu Mama Love Kungwi hapa juzi kwenda viral sana bwana, ikamfikia Mama Wema Sepetu. Kwenye ile interview Mama Love Kungwi alisikika akisema kwamba mimba ya Zuchu ndio mimba na yeye sasa ndo kazaa, na yule hasa ndo mtoto katapika, kafanyaje, kala ndimu, kala karanga na kila kitu. Kuna mwingine karuka sarakasi, kafanyaje baada ya siku mbili. Kwa ile ikamfikia mama yetu Mama Wema Sepetu. Mama Wema Sepetu akaja juu haswa akamvaa Mama Love Kungwi akasema kwamba atamchukulia sheria. Hawezi kusema hivyo, hawezi kumzungumzia mtoto wa watu, hawezi kumwambia maneno kama hayo, hajamjua vizuri. Mama Wema Sepetu akasema hakuna mtu yote anayemwogopa zaidi ya moto na maji. Kwa hiyo Mama Love asizungumzie watoto wa watu, haswa Wema Sepetu, kwa sababu yeye ni maarufu, kaongea vitu vingi sana, yani katoa machungu, katoa yale ya moyoni ambayo yeye anadhani ni sahihi kwa vile kutokana na vile ambavyo Mama Love Kungwi amezungumza. Lakini sasa kwa upande wa Mama Love Kungwi, kwanza kabisa hakutaja jina, kusema anamzungumzia nani. Kwa hiyo hapo hatuwezi tukamhukumu moja kwa moja kama ni kweli alikuwa amemlenga Wema Sepetu ama alikuwa tu anazungumzia mimba ya Zuhura kwa upande wake yeye alivyoiona. Na nikimnukuu kutoka kwenye posti ambayo ilipostiwa kwenye interview ambayo alifanya, alisema kwamba sijamtaja mtu, mimi nazungumzia mimba tu kama Kungwi. Kwa hiyo kwa upande wa Mama Wema sijajua kwa sababu gani amedhani labda Wema Sepetu ndo kalengwa, lakini hilo pia namwachia yeye. Lakini Mama Love Kungwi pia amerudi mtandaoni na akaomba radhi, akasema kwamba anaomba msamaha sana kwa yale ambayo aliyazungumza, japokuwa lengo lake halikuwa kumkwaza mtu yoyote wala kumfanya mtu yoyote ajisikie vibaya. Yeye tu alizungumza kwa upande wake na kuzungumzia mimba, hakujua kama kuna watu ambao wataipokea vibaya, kuna wengine walipokea vizuri, lakini pia amesema kwamba kuna watu ambao wakikichukua kitu lazima watakigeuza geuza ili mradi kuleta maana ambayo wanaitaka wao, tofauti kabisa na mlengo wake ulivyokuwa. Sisi ni kina nani? Sisi tunasema kwamba mkubwa bwana, mkubwa hakosei, si ndio? Na Watanzania tunawasihi mpokee msamaha Mama Love Kungwi, lakini pia tunatoa pole zetu kwa Mama Wema Sepetu kwa pale ambapo amejihisi kukosewa. Hii bwana ni PMTV updates. Endelea kubaki na sisi, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. My name is Fanny Franco and the man behind the camera is Nikitos.
Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.